Leo ni birthday ya kuzaliwa mtoto wa videographer mkubwa Tanzania wa Diamond Platnumz. Basi birthday imekuja na mauzauza mengi sana, na hii ni baada ya mama ambaye ni Shuu kuposti picha za mtoto wake. Baada ya Shuu kuposti, baba mtu naye akaja kuposti zile picha ambazo Shuu ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kumuishi mtoto wake. Tunafahamu kuwa Lukamba na mke wake mwingine wa pili Cecy wanapendana sana. Cecy ameamua kuposti mtoto wa Lukamba na Shuu kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii imezua mambo mengi sana kwa upande wa Cecy. Watu wamekuwa na comment tofauti tofauti. Na baada ya Cecy kuposti, Shuu akaenda kucomment kwenye posti hizo akionyesha kukasirishwa na kitendo hicho ambacho kimefanywa na Cecy za kumposti mtoto wake. Sasa Shuu alienda kucomment comment mbili kwenye posti hiyo, na kwa kuandika comment ya kwanza aliandika kwamba futa picha ya mwanangu dada, tena ukome, koma, narudia tena koma, sio wewe wala bwana wako. Najua hizo nguo nani kanunua, hizo picha nani kalipia, komeni kutafuta kiki kwa huyu mtoto. Then Shuu akaweka tena comment nyingine kwenye picha hiyo hiyo kwa kuandika, ungekuwa mama bora ungemshauri huyo bwana wako amlee mtoto wake. Miaka yote anafuatilia birthday za mtoto wake, tangu awe na wewe hamjali mtoto wake. Kama amekwambia ameshiriki chochote ndio nakupa taarifa sasa, hajashiriki kitu chochote, futa picha ya mtoto wangu, mnafiki mkubwa wewe. Sasa hapa watu wamekuwa na comment tofauti tofauti, tena wengi wakiungana na Shuu ama kuwa kwenye team Shuu kwa kuanza kumshambulia Cecy kwa kitendo hicho ambacho amekifanya. Unaelewa kila mtu ameshikwa na mshangao kwamba hey, inakuaje? Tunafahamu kuwa Cecy pamoja na Shuu hawana maelewano mazuri, wala Shuu pamoja na mzazi mwenzake hawana maelewano mazuri. Tumezoea labda vitu kama hivyo vikitokea, labda Lukamba angekuwa na maelewano mazuri na Shuu, ama Shuu angekuwa na maelewano mazuri na Cecy, labda pengine Cecy angeweza kumposti mtoto wa Shuu, ingeleta maana zaidi. Sasa hii imetafsiriwa ni kama vile kutafuta kiki ama kutaka kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, au labda kuonekana labda yeye ni mzuri sana na vitu kama hivyo, ni kuonekana labda pengine yeye ni mama bora. Na kama ambavyo nimesema, Cecy naye baada ya Lukamba kuposti, naye akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwishi mtoto kwa kumwandikia maneno mazuri ya upendo, lakini watu wametafsiri kama vile unafiki, kama ambavyo nimesema mara ya kwanza. Sasa turudi kidogo nyuma, Lukamba kutokumhudumia mtoto wake. Unahisi kwamba ni sahihi Lukamba anachokifanya kutokumhudumia mtoto wake? Kama ambavyo mama amesema kwamba yaani kwa kauli ya Shuu, yani hata baba pia afute picha za mtoto wake kwa sababu hajui ni nani ambaye amelipia photoshoot, hajui ni nani ambaye amelipia nguo za mtoto, hajui mtoto wake anaishije. Kwa hiyo Shuu ameomba kuanzia Lukamba mpaka Cecy wote wafute picha ya mtoto wao. Sasa sidhani kama kwa Lukamba hii ni sahihi, ni hichi kitu ambacho kinatokea na kuhusiana na hizi tetesi za yeye kutokumhudumia mtoto wake ipasavyo kama ambavyo alikuwa akifanya mara ya kwanza. Na juzi juzi tu hapa tulitoka kusikia kwenye interview ambayo Shuu aliweza kuifanya ya kuulizwa kuhusiana na Lukamba kama anamlea mtoto wake, na hapa katikati alikuwa anaumwa, Lukamba alirusha tu shilingi 25,000 kwa sababu ya mtoto wake kupata huduma za kihospitali. Lakini sasa watu wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba inakuwaje Lukamba anafanya kazi kwa Diamond Platnumz huku mitandaoni anaonekana ni mtu mwenye maisha mazuri, anarusha shilingi 25,000 kwa ajili ya matumizi ya mtoto wake. Ni kitu ambacho ni cha aibu na kimewashangaza watu wengi. Lakini mwenyewe Lukamba hajaweza kuzungumza chochote kuhusiana na hili. Yeye anasema tu kwamba anamlea mtoto wake, anamhudumia, anamuona na vitu kama hivyo. Lakini mama wa mtoto mwenyewe amesema ana ushahidi kuwa Lukamba ashiriki chochote kwenye kuhusu kumhudumia mtoto wake. Na hii birthday hii imekuwa ni tofauti kidogo. Alizoea kumuona Lukamba akiwa pamoja na mtoto wake wakishiriki pamoja, lakini sasa hivi kidogo imekuwa tofauti. Ni sawa Shuu kukasirishwa na posti hii ya Cecy. Inawezekana yuko sahihi Shuu kukasirishwa na kitendo hiki ambacho kimefanywa na Cecy, kwa sababu ni mama na ambaye anaumia na anaumia mtoto wake kutokuhudumiwa, labda pengine kama ambavyo nimesema anamuona Lukamba labda mtandaoni akiwa na maisha mazuri, lakini mtoto wake labda anakosa maisha mazuri. Lakini pia hatuwezi kujua nyuma ya pazia kuna nini labda mpaka Lukamba kufikia hivyo. Tunatamani kumsikia Lukamba mwenyewe akizungumza kuhusiana na issue hii, kama hivi ambavyo birthday ya mtoto wake imekaribia, hajaweza kushiriki chochote kama photoshoot, nguo za mtoto na vitu vingine na kadhalika. Lakini pia ni sawa Cecy kumposti mtoto wa Shuu.
Watu wengi wamekuwa na maswali ya kujiuliza kwamba ni sawa cecy kumposti mtoto wa Shuu na Lukamba? Ya, ni sahihi kumposti, lakini angetakiwa kuposti wakati kuna maelewano kati ya mama na baba pamoja na yeye, labda kuna ushirikiano ama kuna upendo katikati, ndo angeshiriki. Na kama ambavyo nimesema, watu wameweza kutafsiri kitu hiki ni kama vile kiki, ametafuta kiki au ametafuta watu wamuongelee kutokana na kitendo hiki ambacho amekifanya. Lakini ugomvi wa Shuu na cecy, tunafahamu kuwa watu hao wana ugomvi wa muda mrefu. Shuu pamoja na cecy, ugomvi wao hujaanza leo wala jana. Tunafahamu kabla hata tangu cecy ameolewa mpaka Shuu ameamua kudai taraka na kuendelea na maisha yake, wamekuwa na ugomvi wa hapa na pale. Kwa hiyo hii imetafsiriwa ni kama vile sidhani kama wanaweza kupatana. Watu wengi walifikiri labda baada ya Shuu kujiweka pembeni yeye na Lukamba, labda pengine kungekuwa na maelewano kati ya cecy pamoja na Shuu, au labda pengine labda Lukamba angeweza kuwapatanisha wake zake ambao ni Shuu pamoja na cecy, labda bwana mnagombana nini bwana, hebu kuna hiki na hiki na hiki, japokuwa ni ngumu sana kwa wanawake wa Kitanzania vitu kama hivi kuzoeleka na hatujavizoea. Kwa hiyo ni kitu kigeni sana wewe mtu kuzoeana na mke mwenzako, ni kitu kigumu sana. Mambo hayo wamezoea wake wa Dr. Mwaka. Lakini hivi karibuni kumekuwa na tetesi kutoka kwa cecy kutoka kimapenzi na Jux, japokuwa Lukamba mwenyewe ameweza kukanusha taarifa hizo, lakini pia Jux kuweza kukanusha taarifa hizo za kwamba yeye hajawahi kumdate cecy. Na siku hiyo wakati wametoka kwenye birthday ya Romy Jons, Jux aliwaalika kina Diamond Platnumz pamoja na crew nzima kupitia nyumbani kwake kwa ajili ya kupata vinywaji na nini kumalizia part. So wakati wamefika pale, cecy alienda chooni, alafu baadaye naye pia Jux akawa anatoka studio kwake. Kwa hiyo studio inaangaliana na choo. Kwa hiyo wakati wametoka hivyo wametoka kwa pamoja. Kwa watu labda wakafikiria labda pengine kuna mahusiano ya kimapenzi kati ya cecy pamoja na Jux, kitu ambacho si cha kweli. Lukamba mwenyewe anasema, japokuwa stories za chini chini inasemekana kwamba ni kweli walitoka wote chooni, walitoka kufanya mambo yao, lakini wenyewe wameweza kuzikanusha na kati yao kulitokea ugomvi labda, lakini Lukamba alivyochunguza akaona hichi kitu sio cha kweli. Lakini pia Lukamba alipata bahati ya kumtafuta Jux kumuuliza kuhusiana na tetesi hizi ambazo zinaenea mitaani, na Jux alikanusha, alisema yeye pia ameziona mitandaoni na hajawahi kufikiria kumdate cecy na hajawahi pia kufikiria kudate naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya uongo vinatengenezwa, na ilikuwa story kubwa sana mtandaoni, na mpaka mwenyewe Lukamba aliweza kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue hii. Watu walikuwa na maswali mengi ya kujiuliza, watu wakafikiria labda Lukamba tayari mke wake ameshatembea na Jux, sasa pengine labda wataachana, lakini imekuwa tofauti. Lukamba bado anaendelea na mke wake na maisha mengine yanaendelea, lakini watu wanatamani kuona ugomvi kati ya Shuu pamoja na cecy ukiisha. Lakini ukaribu wa cecy na Mama Lukamba, tunafahamu kuwa Shuu hakuwa na maelewano mazuri na mama mkwe wake. Sasa kwa sasa imekuwa ni tofauti kwa cecy. Cecy amekuwa na ukaribu wa mama mkwe wake, ukiona hata kwenye Insta stories zake amekuwa akishare picha akiwa yeye na mkwe wake na maifi zake, yani ni watu ambao wa furaha, ni kitu ambacho hatukuwahi kukitegemea kutoka kwa Shuu. Kwa hiyo labda pengine kungekuwa kuna maelewano kati ya Shuu pamoja na mama Lukamba, labda pengine tusingeona tofauti hizi ambazo zinaendelea sasa hivi mitandaoni kati ya cecy pamoja na Shuu. Sasa tuendelee kufuatilia ni kitu gani ambacho kitatokea. Lakini je, wewe kwa upande wako unahisi kwamba ni sahihi cecy kumposti mtoto wa Shuu kwenye ukurasa wake wa Instagram? Unaweza kushusha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Juby Mswe na usiache kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na Instagram TrendyTV, na kutakia siku njema.